Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu llahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna, tukiwa tuendelea na somo la Taarikhul Kauni, leo tutajikumbusha mlango wa inqisamu nas, kugawanyika kwa watu. Kizungu wanasema people split. Annasu fi tarikhi qismani, watu katika tarikhi, historia, wako vigawanyo viwili, badawiyuna wa hadhariyuna. Pana watu wa kishambani, badawiyuna ni watu wa mashambani ambao wanatambulika kizungu kama nomadics, walhadhariyuna na watu wa kimjini, urban ama townsman. Falbadawiyuna, basi wale watu wa mashambani, man yaskununa fi buyutin muhakkamatin, ni ambao wanaketi katika nyumba zilizozatitishwa. Naweza ukasema muhakkamatin ama muhkamatin, zote ni sawa. Nyumba zilizozatitishwa ni nyumba zilizojengwa sawa sawa. Wayaktafuna bidharuriyati, na wanajitosheleza kwa mambo ya kidharura. Wahum, na hawa watu wa mashambani, yankasimuna ila thalathati aqsamin, wanagawanyika kwenye vigawanyo vitatu. Alawali, kigawanyo cha kwanza, waweza ukasoma kwa kasiri, itakuwa ni badali baadhi minal kulli, yani badali ya hiyo tatu. Awali itakuwa badali ya thalathati, walbadalu ala almajruri majrurun. Almutawahishina, kigawanyo cha kwanza ni cha watu wa maporini, watu ambao wanaishi kama wanyama, wamenasibishwa na wahshun. Wahshun ni wanyama wa porini ambao kizungu wanaitwa barbarian ama savage. Hawa wote ni watu wa kimaporini ama wanaishi kama wanyama. Arruhali athani, wa pili arruhali, kigawanyo cha pili ni wasafiri. Wasafiri ni hao nomadics ama nomads. Athalithi, kigawanyo cha tatu, almuqimina ni wakaazi, residents. Falmutawahishuna, basi wale wenye kuketi kama wanyama pori ama wenye kuketi kama wanyama, man la mizata lahum aslan, ni ambao hawana upambanufu kabisa aslani. Bal hum kalhayawani, bali wao ni kama wanyama. Waruhalu, na wasafiri, aqwamun yar'auna al-an'ama, ni qaumu, watu ambao wanachunga wanyama, wako na wanyama wao wanawachunga. Wayantakiluna min makanin ila makanin, na wanagura, wananakilika kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, liajli hayawanihim, kwa ajili ya hayawani wao. Walmuqimuna, na wakazi, man yaskununa fi makanin, ni wale ambao wanaketi sehemu moja, wayarauna, na wanalisha ama wanachunga wanyama, wayazrauna, na wanalima, lakini ni hapo hapo, wakilima wanarudi majumbani, wakilisha wanyama wao hawatoki ndani ya mui. Wayataawanuna ba'dhuhum ma'al ba'dhi al-akhari, na wanasaidiana baadhi yao pamoja na baadhi nyingine. Lakinnahum, lakini wao, la yakununa kalhadhariyina, hawawi ni kama wakazi wa mji. Ama alhadhariyuna, ama watu wa kimjini, urbans ama townsman, fahumu sakinuna fil imarati, basi wao ni wenye kuketi katika miamara. Miamara Kwa kizungu ni architecture. Architecture ni nyumba, wa hiya albuyutul muhakamatu lkafiyatu, ni nyumba zilizozatitishwa zilizojengwa kwa muhakama, yani kuzatitishwa sawasawa, zenye kutosheleza. Ukiingia hapo ndani wewe, basi mambo yako yote utayapata. Watankasimu limaratu ila khamsati aqsami, na hugawanyika miamara katika vigawanyo vitano. Alahyai, kigawanyo cha kwanza ni mkao ama mikao. Hayyun ni mkao, alahyau ni jamii mikao. Mikao ni watu ambao wameanza kuketi kama family, baba na watoto wake, watoto wakaoa wakaenda mpaka mara nyingi wafika idadi ya 100. Hao waitwa mkao, ama huo ni mkao wa mzee fulani ama mtu fulani. Wa hiya awwalu maratibil khuruji min albadwi, nayo ndiyo daraja ya kwanza ya kutoka kwenye ushamba ama ushambani. Alqura, vitongoji, jamii ya qaryatun, kizungu yaitwa village. Imaratun la yastaqillu sukanuha bi anfusi, ni miamara la yastaqillu sukanuha, hawajipeki ama hawapekeki wakazi wake, bi anfusihim, wenyewe wao wenyewe hawawezi kujipeka. Na pia tuweza tukasema huku kujipeka ni kujikomboa. Kujikomboa, neno hili la yastaqillu, kujipeka manake kujihudumia haja zao zote, kama kujipatia uhuru kwa lugha nyingine wa mambo yao. Hawawezi kujipatia uhuru wa kila jambo wao wenyewe. Fi aghlabil hajati, katika aghlabu zaidi za haja. Kuna haja nyingine hawawezi kujifanyia wenyewe. Albuldanu, miji, jamii ya baladun. Imaratun yaktafi ahluha bianfusihim, ni miamara wanajitosheleza wakazi wake wenyewe. Illa fi aqalli alhawaiji, isipokuwa katika chache zaidi za haja. Mambo mingi waweza kujifanyia, ila haja chache ndio washindwa kujifanyia watu wa mjini. Wala yas'ubu taarufu nnasi fiha, wala haiwi ugumu watu kujuana katika miji. Kama sampuli ya hii ni miji yetu ambao mimi sasa niko Lamu. Lamu ni mji, lakini almudunu ni miji mikuu, kizungu yaitwa cities. Cities ambayo ni jamii ya Madina. Imaratun yastaqilu ahluha bi anfusihim, ni miamara wapekeka ama wanajipeka wakazi wake hiyo miji wenyewe, bi anfusihim, wao wenyewe. Illa fi nuduratin, isipokuwa katika nadira ama unadira nina, basi litokee jambo nadira sana ndo washindwe kujifanyia, lakini mambo mingi watu wa miji mikuu wanajifanyia wenyewe ama yaweza kufanyika pale pale. Nadira ni jambo ambalo lapatikana kwa mara chache sana. Wayasubu taarufu nnasi fiha, na ya waugumu kujuana watu katika miji mikuu kama Mombasa, Nairobi. Kama Mombasa, almudunu ni kama Mombasa. Al-amsaru miji al-amsaru majiji. Majiji manake ni jiji, mufradi yake ni jiji. Misrun ni jiji, al-amsaru majiji. Large cities ambao kama Nairobi hapo sasa. Imaratun yastahilu taarufu nnasi fiha, ni miamara ya waugumu kujuana watu katika hiyo hayo majiji ama jiji.
Illa alkhasu bil khas, isipokuwa watu haswa, hata haswa watu haswa kwa watu haswa, yeye ni wanaojuana ni baadhi ya watu fulani. Hapa tutakoma. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afwa minkum wa as'ad.